Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida, mimi naitwa The King OG na leo katika exclusive interview nakwenda kusogezea kuwa wanasanaa wote wamejumulika hapa kwa msiba wa babu yake Dani Kilozo, na tunakwenda kushuhudia kwa kuwa leo ifahamike kuwa ni siku ya wasanii ambao wamelisha msiba wa leo. Kwa hiyo subscribe, like na comment, utakuwa umetisha. Here we go, tunakwenda kuona watu ambao wanasilika. Fuate behind nikiwa na chance kivurugu, nyama unakuwa ni mwingi sana. Kama unavyoona nimewasili kwa mdada hapa anachambua chambua mchele, inakuaje?
Safi.
Uko poa? Labda ungegeukia kamera watu wakuone. Mambo mengine yakoje?
Tunamshukuru Mungu.
Uko poa?
Ndio.
Mishe vipi?
Mishe inaenda kama kawaida.
Au sio?
Ndio.
Naona wanawake wako kwenye majukumu yao,
Ndio, tupo kwenye majukumu.
au sio?
Ndio.
Esther kama Esther, au sio?
Ndio. Ndio.
Labda pengine watazamaji wa Ga Power TV ambao hawakufahamu wangetamani wajue kwa majina halisia kabisa msanii wetu ambaye yuko hapa ni nani?
Jamani, kwa wale ambao wanifahamu kwa jina mimi naitwa Reggie.
Okay. Okay.
Yeah.
Au sio?
Ndio.
Huyu hapa ni Regina, mimi nimemcall Esther kwa sababu ni jina yake, lakini pia Regina ndo anafahamika kwenye mitandao ya kijamii. Subscribe, like na comment.
Ndio.
Hapa tunaona mnakuja kufanya majukumu yenu wasanii kama wasanii, na leo mmekuja kuulisha msiba wa leo kwa kumsapoti rafiki yenu Dani Kilozo.
Ndio.
Je, kwa pigo ambalo limemtokea Dani Kilozo, kipi ambacho unaweza kutoa comment kwako?
Naweza nikasema kwa mimi kama mimi au kwa sisi wasanii wenzake tuna huzuni sana kwa sababu huyu ambaye amefariki ni kama baba yetu pia.
Okay. Okay. Okay.
Ndio, ni lazima tuwe na majonzi na masikitiko makubwa kwa kumpoteza baba yetu.
Okay.
Ndio, na kwa kutuacha. Mama alikuwa ni baba mzuri ambaye alitujali, alitupenda.
Okay. Okay.
So na si ilitubidi tufanye hiki kumsapoti mwenzetu kwa sababu yule ambaye alifariki ni kama baba yetu pia, na iliomba tumsapoti kwa sababu kwa mtu mwingine akipata shida kwa msanii kama yeye vile, na mimi pia siku nikipata shida, sapoti ile ambayo nilimpa yeye, na mimi siku nyingine nikipata shida nitaipata hiyo hiyo.
Okay. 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 Okay.
Ndio.
Nazidi kwamba tutapiga mastori mengi sana na huyu hapa ni Regina, lakini tunaenda kwa mmoja mmoja kwa sababu bado anapika, tusiwasumbue sana watazamaji wa Ga Power. Naelekea kwa Madam Teddy. Shukrani sana. Inakuaje? Geukia basi huku tuangalie huku basi, geuka. Huyu hapa ni Madam Teddy, najua kwamba mnamfahamu. Inakuaje?
Poa mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Mambo mengine yakoje?
Mambo mengine yako poa.
Teddy kama Teddy. Hivi kazi zinasemaje?
Ndio mimi. Kazi tunapambana.
Okay. Tuzungumzie hapa ujio wako ambao uko hapa na ambavyo majukumu mnayofanya. So wewe umejisikiaje sana wasanii kufanya kitu kama hichi?
Mi najua sio hata mara ya kwanza sikufanya hivi.
Okay.
Naweza nikasema tu ni vizuri kwa sababu ya kumpa mwenzetu nguvu kivile.
Okay. Okay.
Ya unajua urafiki sio kipindi cha raha tu, hata kipindi cha shida inabidi tushirikiane ili tumpe nguvu zaidi.
Okay. Okay. Okay.
Ndio.
Pigo kubwa limemtokea mwenzetu kwa sababu kifo ni marudilio, wahenga walisema. Je, kwa Dani Kilozo, kwa Madam Teddy unampa komenti gani kwa kumpoteza nafasi kubwa ambayo ilikuwa anamuweka hapa tulipo?
Mimi naweza nikasema nimempa pole sana kwa sababu kifo hakina mkubwa, hakina unasikia wengine wanasema eti hakuna cha kuhuzunika kwa sababu ameshakuwa mzee.
Okay. Okay.
Kila mtu ana nafasi yake na kwenye nafasi yake ndo anaheshimika kivile.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema pole sana tena sana kwa Kilozo kwa kumpoteza babu kama babu.
Okay.
Ya ndo kama hivyo.
Lakini kwa tungejua kitu kimoja kwenye upishi, labda Madam Teddy ni mkali au vipi?
Sasa mimi siwezi nikasema mimi ni mkali. Wale ambao watakaokula chakula changu ndo watajua kama ni kikoje au vipi.
The way unajibrand, the way mtu anajikubali mwenyewe, kwa nini ujikubali?
Hamna mtu aga anakubaliwa na watu wengine.
Au sio? Shukran sana. Labda tungetamani kujua kwa mashabiki zako ambao watakuona hivi, unakwenda kudrop kazi lini?
Mimi ikiwezekana hapa Jumatatu hapa kesho kutwa.
Au sio?
Ila naweza nikaambia watu birthday ya mtoto wangu ipo tarehe 7 mwezi wa 8, kwa wasikose kivile, kwa maana itakuwa sherehe ambayo ipo tofauti na sherehe zingine za hapa kambini.
Okay. Ya, hicho ni kitu kipya, maana watu wamepata ujio mpya kwa Madam Teddy kuwa kuna birthday inaandaliwa. Je, wangetamani kujua pia mustakabali wa kadi utapatikana wapi na itakuwaje na ratiba zitakuwaje?
Kadi mi ndo nagawa kadi kwa watu na sherehe yenyewe itakuwa kwa Biloko pale kwa Dodoli, itakuwa saa 6 mpaka saa 2 za usiku.
Okay. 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 Labda kiingilio shilingi ngapi?
5,000 tu ndio na zawadi yako kwa mtoto.
5,000 tu. Au sio? Hii hapa ni bei changa sana kutoka kwa Madam Teddy kwa kwenda kumsapoti kwa sherehe ya mtoto wake, na anakuambia kiingilio ni 5,000, ni kifaru tu, alafu uje na zawadi yako. Naenda kwa Sister Nyota, inakuwaje?
Fresh.
Uko poa?
Yeah.
Unyama?
Nyama.
Tabasamu basi. Huyu hapa ni Nyota, tunamuona sana kwenye tamthilia nyingi za Dani Kilozo pamoja na zingine, inakuwa ni unyama sana ambao ulikuwa mfahamu kupitia Ga Power unamfahamu. Mishe ziko vipi?
Kazi iko fresh tu.
Kazi zinasemaje?
Kazi zinaenda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Pigo kubwa limemtokea CEO wako Dani Kilozo au Mr. Pito. Komenti yako kwake?
Aisee, kwanza nanungunika sana, maana hili jambo ambalo linamtokea ni kama mimi ndio linanitokea, so naumia kama jinsi anavyoumia na nampa pole, maana hii njia sisi sote tutaipitia.
Okay. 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 Okay.
So nitasema tu kwamba na yoyote yule ambaye kitu kinapokuwa namtokea asapoti, leo kwangu, kesho kwako.
Okay. Okay. Okay.
Upendo ndio unahitajika, kama jinsi tunavyoshirikiana na wasanii wenzangu kuja mahali hapa kumpa pole.
Okay. Okay. Okay.
Pia tusiachiliane jamani, tupendane.
Okay. Sana sana. Nitakurudia. Tunaelekea kutunda kwa mama. Mama.
Alex huku kwenu jamani, si mlitafuta kwanza nani makirinda tu.
Jambo jambo. Okay. Tunaongea kwanza kwenye tuko kwenye exclusive.
Mimi naenda kwenye nani.
Sasa hizi tutachukua tu muda kidogo sasa hizi.
Salama.
Tunaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Mko poa?
Yeah.
Mishe zikoje?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Okay, mama yake ya Kilozo. Tunaona hapa mmejiandaa kwa kufanya mustakabali wa kuwalisha watu. Ni kitu gani labda unaweza ukazungumzia kwa hichi ambacho kimefanyika hapa kwa siku ya leo?
Niseme tu kwanza nishukuru meneja wetu.
Okay.
Pia nishukuru meneja aliyetuunga mkono ambaye anaitwa Charles.
Okay.
Yani meneja ambaye alituambia atafanya kitu kwa sababu ya msanii wake.
Okay.
Na hicho kitu pia tumeshukuru sana kwa ushirikiano wake, kwa upendo wake aliotuonyesha.
Okay. Okay. Okay.
Pia nashukuru kwa ushirikiano wa wasanii ambao wako hapa wamejaajaa, wapo wengi tu.
Okay.
Yeah.
Mama kama mama, kwa mtoto wako pigo kali ambalo limemtokea, ni kitu gani cha kumwambia Dani Kilozo pamoja na mashabiki zake kwa ile pigo kubwa ambalo limemtokea yeye?
Yeah, mimi tu kwa upande wangu naweza ni kumwombea Mungu tu azidi kumfariji, maana bila Mungu kwa kweli hawezi akaweza, maana huyo ndio baba ambaye anaishi naye kwa hapa, japokuwa baba yake yupo, lakini kwa hapa kwetu huyo ndio baba ambaye alikuwa anaishi naye.
Okay. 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 Okay.
Sasa kwa hilo mimi mwenyewe nasikia inaniuma sana, inaniumiza kama mzazi wetu sote, kama baba yangu mimi.
Okay. Okay, pole sana. Okay. Okay.
Ya kwa tu na mashabiki pia tumuombee Mungu Kilozo, Mungu azidi kumtia nguvu, azidi kumfariji, amuondoe majonzi.
Okay. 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 Okay.
Ndio.
Wewe kama mama, wewe si kama mtoto wako labda atarudi nyuma kidogo kimawazo, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anamshikilia sana kama babake mzazi.
Yaani hiyo ni lazima. Yaani kurudi nyuma kimawazo ni lazima.
Okay.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu nipo, nitaendelea kumfariji na mawazo yataondokana naye kidogo.
Okay. Au sio?
Yeah.
Okay. Na tungetamani kujua Mama Tausi, kwa mashabiki zako wangetamani kujua jambo moja kutoka kwako. Hivi kazi za tamthilia mpaka sasa hivi umefikia hatua gani kwa mafanikio labda?
Kwa kusema kwa upande wa mafanikio, nashukuru Mungu tu kwa sababu sikosi hata ile 200 ya kula.
Okay.
Mashabiki wenyewe wananisapoti, manager pia wananisapoti.
Okay. Okay.
Ya hilo tu.
Na kuna watu wengine wanaogopa labda kuna filamu zingine zinafanyika huko, lakini wanatamani kushirikisha, lakini wanataka kujua, je, Mama Kilozo waga ni simple simple simple, kwa sababu wanajua wewe ni trending maza, alafu labda wanajua kufanya na wewe kazi ni bei kali. Je, unaweza kuambia kitu gani? Kwa sababu DM zishakuwa nyingi sana wafanye kazi na wewe.
Ya, mimi naweza nikasema tu kwa yote ambaye anataka kufanya kazi na mimi, anaweza akaja tukaongea.
Okay. Okay.
Ya maana vile vya kusema sijui ni muagize kwa meneja wangu.
Okay.
Meneja wangu aliniambia kwamba nikifanya hivyo nitakuwa nimewanyongea sana watu.
Okay. Okay.
Na yeye pia atakuwa, yani lazima tu tufanye kitu kama wanakuja kwangu, tunaongea, nashiriki kwenye kazi yake.
Okay. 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 Neno la mwisho la kushare na mashabiki wa Mama Tausi pamoja na mashabiki wa Ga Power ambao wanatufuatilia muda huu.
Cha kwanza nawapenda sana.
Okay.
Cha pili wazidi kutuombea na kutufariji kwenye msiba huu.
Okay.
Tatu, nataka niwaambie kwamba napangilia kufanya kitu kuja kumuona mwanangu kwa kilichotokea.
Okay. Okay.
Ningeomba pia mashabiki, kwa yote ambaye anaweza akajisikia kuguswa na hichi kitu, Anisupport ili nije nimwangalie Kilozo.
Okay. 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 Okay.
Yes.
Na siku hiyo usikose kunipigia mamangu hapa tukuje kwa support pia.
Haina shida, tutakuwa wote.
Okay.
Yeah.
Subscribe, like na comment, utakuwa umetisha. Hii hapa ni story kidogo ambayo tulikuwa tunapiga na Mama Tausi pamoja na wanawake wote ambao wanasilika kwenye msiba na majukumu yao kama wanawake. Yeah, unyama unakuwa ni mwingi behind nikiwa na Chas Kivurugi. Sina mengi ya ziada, bye bye.